Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, vijana wanne ambao walihusika kutengeneza documentary ya Blood Parliament ambayo iliandaliwa na BBC Africa wameweza kukamatwa jana usiku, jambo ambalo linazidi kuwakasirisha Wakenya tena zaidi, kwa sababu mtazamaji wangu, hawa vijana walitumika tu ama BBC walifanya kazi ambayo DCI wangeweza kuifanya na kuweza kutambua wale ambao walipiga vijana risasi wakati wa maandamano ya Gen Z hapa jijini Nairobi walipojaribu kuingia katika National Assembly. So mtazamaji, mambo yamechemka kuchemka hapa nchini Kenya baada ya hao vijana kuweza kukamatwa. Viongozi wa Kenya wanazungumza, wanaleta shida sana katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba hiyo ni wrong sana kuwakamata hawa vijana kwa sababu walifanya kazi kubwa sana ambayo DCI walishindwa kuifanya. So kama vile unaona hapo kwa screen, Willis Otieno ambaye ni lawyer amezungumza. Kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba this regime fears ideas more than thieves. They jail filmmakers for telling the truth, yet reward looters with parastatal seats and fake job titles. In Ruto's government, stealing is policy, lying is strategy, and silencing creatives is a priority. So huyo ni lawyer Willis Otieno, na kuna Wakenya wengi sana ambao wanakasirika baada ya hao vijana kuweza kukamatwa, na wanasema kwamba enough is enough, na watakuwa wanaandamana mpaka kuhakikisha kwamba hao vijana wameweza kuachiliwa, kwa sababu hawajafanya kosa lolote, walifanya tu uchunguzi vile maafisa wa DCI wangeweza kufanya na kutuambia ni kina nani waliua vijana ambao walipigwa risasi hapo nje ya jengo la parliament. Kidogo tu kabla sijakuchezea video za Wakenya vile wako na hasira, mtazamaji wangu, kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, na kuomba kidogo tu utazame. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Hesi. Hesi ako na shimo kwa moyo, alizaliwa nayo, amekuwa akipelekwa clinic, lakini sasa madaktari wamemwambia apelekwe afanyiwe upasuaji ama surgery tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 Mater Hospital hapa jijini Nairobi, na bill ni shilingi 1,300,000, mtazamaji wangu. Kwa hivyo nawaomba kabisa wale wafuasi wangu, wale ambao tumekuwa tukisaidiana kuweza kusaidia wale watu ambao wako na shida, tufanye hiyo challenge ya 100 100, lakini pia kama una uwezo zaidi unaweza ukachangia kwa chochote kile, ili mtazamaji wangu tuweze kumuokoa huyu mtoto mdogo ambaye anajulikana kama Esi. Ako na miaka chache sana, lakini alizaliwa akiwa na shimo kwa moyo, lakini sasa hivi madaktari wamemwambia kwamba anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo tarehe 10 mwezi wa 5, na wazazi wake hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata hiyo 1.3 million. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukipata, naamini kwamba kitamsaidia sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana mtazamaji wangu, na kuomba kwanza utazame hizi videos, baadhi ya videos za Wakenya wakilalamika kuhusiana na hao vijana kuweza kukamatwa.
To watch the show, some breaking news that just reached the NTV desk. 4 filmmakers have been arrested over the Blood Parliament BBC documentary. Business partners have shared this, of the filmmakers are the ones who shared this information. Hard drives and other material has been confiscated by police when they went to a studio in Karen, where the three rather, were before they were arrested. We don't have the fourth name so far. We only have 3. We will let you know who the fourth is as soon as we get that information. So once again, please keep monitoring our social media. Please make sure that you're seeing what exactly is going on. And we want to hear your thoughts about this as well. So at NTV Kenya, please make sure that you follow all of our social media platforms. I am so, so disappointed in how this has been handled. And I saw what the MP of Mandera North said. I know you saw that. Mheshimiwa Abdullahi, he said that, you know, we had already gotten over it. We shouldn't revisit the past. This isn't revisiting the past when it is
Francis. Eh? Sasa wale wa vijana waliuawa kwa parliament, wazazi wao wanafeel aje? Umeng'ang'ana na mtoto mpaka ukapeleke mpaka campus, afanye course yake, anaenda anauawa. Hiyo chakula watu walikula kwa parliament ni tax yetu. Tulikuwa na right ya kukula hiyo chakula. Hiyo ni tax yetu. Tulikuwa na right. Hakuna kitu waliiba. Walichukua mali zao, si mali ya Ruto, ni mali ya wavijana na mali ya Wakenya ndio walichukua. Unaona? Si mali ya Ruto. But I want to tell Mr. Ruto, you will go home. You will go home. Si mchezo, you will go home. Now you cannot convince us. We will take you home.
We will not vote for you. We will not vote for you. I'm telling the truth, we will not vote.
Mr. Speaker, there is no member who would rise on the floor of this House to support atrocities by any uniformed officer against our citizens. And in fact, we are not here to say whether the Kenya Army or the Kenya Defense Forces have done right or done wrong, because it is not in our place to judge them. And we understand, Mr. Speaker, even in media, that the BBC is funded by taxpayers' money in Britain, meaning that BBC is funded to push the foreign agenda of the British people internationally, Mr. Speaker. And so we must know, is BBC speaking as a mouthpiece of the government and the people of Britain? Or what is it that the BBC is doing? Could it be an attempt to untwist this country so that they can rescind on the rider that we put on their training of the Batuk units in Kenya, Mr. Speaker, and perpetuate a history of extractive economy, oppressive economy, and exploitative economy in a very unfair trade balance between Kenya and the UK? Mr. Speaker, even as we debate this matter, it is not lost to us that yes, there were unfavorable events that took place in the time and the lead up to the finance bill. But Madam
So mtazamaji, wa Kenya wanangojea kwa hamu sana wasikie kutoka kwa polisi ni nini kilisababisha hao vijana waweze kukamatwa. Wanangojea kwa hamu sana kusikia kutoka kwa polisi ni kwa nini hao vijana waliweza kukamatwa, kwa sababu hawajapeana sababu ni kwa nini walikamatwa. Kuna jambo walifanya wrong, kuna makosa walifanya, kuna mistake walifanya, ama walifanya namna gani. Hiyo tu ndio Wakenya wanangojea sana waweze kusikia na kusikia kutoka kwa polisi wakisema kwamba hao vijana walifanya makosa hii na hii na hii na hii. Hiyo itakuwa inaeleweka, lakini sio kushikwa tu kwa sababu ya kutengeneza filamu ama hiyo documentary ambayo imeonyesha Wakenya na dunia yote wazi kilichotokea upande wa National Assembly. Wamechunguza mpaka wakajua maafisa ambao walipiga risasi, wamechunguza wakajua mpaka watu ambao walikuwa wanawatuma. Hiyo kazi yote imefanywa na BBC Africa. Lakini kuna mtu anaona kwamba wamefanya makosa kuexpose hiyo mambo kwa sababu haikuwa inatakikana ijulikane. Ilikuwa inatakikana tu ibaki vile vile ilibaki. Hata nimeona Wakenya wanasema kwamba sasa BBC watufanyie documentary kuhusiana na vile Francis Ogolla aliweza kupoteza maisha yake, kwa sababu inaonekana kwamba BBC wana watu ambao wanaweza wakafanya uchunguzi vizuri sana. So watuchunguzie vile mambo yalifanyika mpaka kina Saitoti, kina Kaiseri, kina Francis Ogolla na wengine ambao wamepoteza maisha yao kwa njia ya kutatanisha. Watu wafanyie uchunguzi, watuambie ni nini kilifanyika. Hata juzi hii jambo ambalo ama huyu mbunge ambaye alipigwa risasi, pia BBC wakitufanyia uchunguzi, bila shaka tunaweza tukajua ukweli, kwa sababu vile walifanya uchunguzi upande wa parliament, mtazamaji wangu, wameonyesha kwamba wana ujuzi na wanaweza wakaonyesha kabisa kile ambacho kinafanyika. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.